Kumsupport. Lakini imempendeza pia kwamba leo nikizindue kitabu hiki, nami niko tayari kufanya hayo. Sasa kitabu hiki ingawa sijakisoma, lakini nakisia kwamba kimejaa simulizi za maisha na mapito ya Joseph hadi hapa alipo. Kwa kumwangalia Joseph na ninavyomfahamu nikiwa naye bungeni, watu wengi watadhania Joseph ni kijana machachari. Na namkumbuka bungeni siku ambayo alimuudhi Mheshimiwa Spika na akasema mtoweni Joseph, na ufupi wake huo kashikwa mguu mkono, haya anatolewa. Kwa hiyo mtu mwenye picha ile atasema Joseph ni mtukutu, lakini kwa kweli sio mtukutu. Ukisikia majina anayoitwa unaweza kusema kwamba kweli Joseph ni mtukutu, lakini sio mtukutu. Ninaamini kwamba kitabu hiko kimejaa visa vya Joseph wakati anakuwa kama ilivyoelezwa na marafiki zake, lakini pia kina mikasa na mambo yenye kuhuzunisha kidogo na mengine ya kufurahisha katika historia yake. Mimi kama mama namwomba Mwenyezi Mungu amuongoze kwenye mema na mafanikio mengi zaidi, hasa kwenye ndoto yake ile aliyosema pale, ota ndoto kubwa. Namwomba Mungu amuongoze aelekee huko, lakini asiwe peke yake, abebe na wenziwe katika safari hiyo. Ndugu zangu, sote tunajua mchango wa Sugu au Joseph, na umeelezwa vyema hapa na waliopata nafasi au fursa ya kueleza safari yake ya miaka 30 kwenye muziki, ambao ni safari ya msanii mwanasiasa. Joseph amekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa vipindi viwili kuanzia mwaka 2010 hadi 2020 kupitia Chadema, na mwenyekiti wake yuko hapa. Na bila shaka muziki ndio ulimuingiza kwenye siasa baada ya kupata wapenzi wengi wa muziki wake na hasa vijana. Na mnajua kura ni vijana. Kwa akipita kifoka foka vijana wamefata, wamemwagia kura, kaingia kwenye siasa. Lakini kipindi chote akiwa kwenye siasa alikuwa ni waziri kivuli wa wizara hii ambayo leo tuko hapa kushuhudia mambo yake ambayo ameyafanya. Tunayo mifano mingi ya wanasiasa, wanamuziki ambao wameingia kwenye siasa na sanaa kama kina Professor Jay, Mwana FA mmemuona hapa, kuna Keisha yuko bungeni na wengi wengine ambao wamepita kwenye siasa. Shughuli ya leo ni kusikia mchango wa Joseph katika muziki wa kizazi kipya. Mchango wake ni wa kipekee na amesaidia vipaji vya vijana wengi kuwawezesha kujiajiri katika tasnia ya muziki. Sisi kwetu tuseme asante sana, naendelea na kazi hiyo. Ndugu wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, natambua mchango wa tasnia ya sanaa kwa ujumla, sio tu katika kutoa burudani, lakini pia katika maendeleo ya nchi yetu. Muziki ni ajira, muziki ni uchumi. Hivyo ninaposimama hapa nanyi kuenzi mchango wa ndugu yetu Joseph, ni fursa pia kwetu sote kwa umoja wetu kuwaenzi wanamuziki mbalimbali waliotoa mchango wao katika mawanda mbalimbali ya muziki au muziki wetu wa Tanzania. Baadhi yao wakiwa wametangulia mbele ya haki, wengine wachache kama tulivyowaona, lakini kuna manguli walioanza muziki wa Tanzania ambao wametangulia mbele ya haki, na wote ni vyema tukawaweka na kuwakumbuka kwenye historia ya muziki Tanzania. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwapumzisha kwa amani. Halikadhalika tuendelee kuwaomba wanamuziki mbalimbali, kuwaombea ambao wana changamoto za kiafya, akiwemo mwanangu Professor Jay ambaye anaendelea kupambana kurudisha afya yake chini ya uangalizi wa madaktari bingwa. Ni imani yangu Mwenyezi Mungu atampa wepesi na kumjalia tena siha njema ili arejee akiwa na nguvu katika tasnia ya muziki na kuendelea kutuburudisha. Ndugu zangu, Nafahamu wasanii wanakabiliwa na changamoto nyingi. Hata safari ya ndugu yetu au ndugu yenu Joseph haikuwa rahisi, kwani aliingia kwenye muziki wa kizazi kipya wakati muziki huu kama ilivyosemwa bado ulikuwa haukubaliki na jamii yetu Tanzania. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nikiwaona wakifokafoka hapa najiuliza vijana vipi wanafokafoka tu hapa, uhuni tu, lakini kumbe sio uhuni. Wamekazana na safari yao hadi leo tumefika hapa ambapo wote tunashuhudia maendeleo waliofikia, kama alivyosema kaka yenu Kusaga kwamba sasa hivi muziki huu umeleta heshima Tanzania na sio upotevu wa maadili. Changamoto nyingine ni pamoja na wasanii kutolipwa stahili zao kutokana na kazi zao, ukosefu wa fursa za mafunzo na mikopo. Lakini kubwa zaidi ni kutokuwepo kwa mifumo thabiti ya kulinda hakimiliki za wasanii ili wanufaike na kazi zao. Kwa kifupi, changamoto ni nyingi na hatuwezi kuzitaja zote hapa, na nyingine wamesema wenyewe kwamba watazileta kupitia barabara ya waziri na wizara ili zifike kwangu. Niwaahidi kwamba tutakapozipata tutawashirikisha, tuzifanyie kazi kwa pamoja, tuone njia gani tupite ili tutoke kwenye changamoto hizo. Hata hivyo, nataka niseme kwamba katika kipindi hiki nilichopewa dhamana ya kuongoza nchi hii, serikali imefanya jitihada nyingi kuleta mageuzi katika tasnia ya sanaa. Kwanza, tulichukua uamuzi wa kuunda wizara mpya ya utamaduni, sanaa na michezo ili sekta yenyewe isimame na iibuke kama sekta kuliko ilivyokuwa mwanzo, ilikuwa imegubikwa na sekta ya habari. Kwa sasa imesimama yenyewe na iweze kuwahudumia vizuri wasanii na kwa karibu zaidi. Wizara ilikuwa na majukumu mengi kama nilivyosema na kushindwa kutoa huduma zinazopaswa. Lakini pili, tumeamua kurejesha kama alivyosema waziri tunzo za muziki Tanzania Music Award ambazo hazikufanyika kwa takriban miaka 7 na kuanzisha tunzo za filamu Tanzania Film Awards. Na hapa niwapongeze sana wizara, kwani tunzo hizi ni kichocheo kikubwa kwa wasanii kuongeza ubora wa kazi zao, lakini pia kivutio kikubwa kwa vijana wetu kuingia katika tasnia hii ya sanaa ambayo kama nilivyosema hapo awali ni chanzo kikubwa cha ajira kwa vijana wetu. Napenda niwaahidi kuwa serikali itaendelea kuenzi mchango wa wasanii na kuendelea kuipa msukumo tasnia hii.